Yes, ahlan wa sahlan, wapenzi watazamaji wa Presenter Vendy Media, karibu tena katika kikao kingine cha gumzo ambapo leo tunazama katika burudani. Na sipo peke yangu kwenye studio, niko na kakangu, nani huyu?
Naam, niite ARTHOODZ ama ukiwa na timu yako unaweza jiita Arthood Maker Mula. Naam, yeah.
Oh, hali vipi?
Hali safi kakangu.
Lakini sasa katika taifa la Kenya wiki iliyopita ama wiki iliyopita mambo yamechemka.
Naam. Naam.
Kuna gwiji mmoja utangazaji anaitwa Willis Raburu aka Wabebe aliweza kuandaa hafla moja ya muziki inaitwa Furaha City, akaweza kualika wasanii kama Diamond, Rayvanny, Zuchu, Mejja, Ssaru, na hapa nchini Kenya kuna Pozze ulikuwepo, lakini katika hafla hiyo ya muziki basi kulikutokea purukushani kusema kwamba wasanii wa Kenya hawakuweza kupewa fursa ya kuwa wa kwanza kuperform ama wa mwisho.
Naam.
Basi hivyo basi Diamond kukawa na mvurano kazi kati ya Pozze na Diamond, hata tukasikia matusi kama Willy Pozze akisema ile ngoma waliimba na Rayvanny toyo takataka hapo. Je, taifa la Kenya tukikompea na Tanzania, je, muziki wetu ni bora kuliko Tanzania ama Tanzania muziki wao ni bora kuliko kwetu, ama tuko katika viwango vya wastani?
Mziki una kiukweli mziki unategemea ni uko na fan base gani? Mashabiki, ukiweza pata mashabiki wa mziki wa Tanzania ama mziki wa Bongo, mashabiki sana wengi wa mziki wa Bongo ama Tanzania wako pande za mashinani kule. Alafu huu mziki wa Kenya kusema kweli wako pande wa mjini sana sana. Ukisikiliza mziki wa Kenya, hasa huu mziki wa Gengetone upo huku mjini sana sana, huku yani umekolea kolea sana hapa Nairobi.
Urban. Ndio.
Lakini sasa ukiangalia mziki aina kuna miziki tofauti tofauti. Manake tukisema mziki, kwa mfano mziki wa Otile Brown, Otile Brown, ile miziki ya Kikost inaangukia upande wa Bongo Flava.
Ndio.
Inaangukia upande wa Bongo Flava. So unapata mziki aina fulani ambapo sisi wenye wa Kenya tunaangazia kuwa tuko na wanamziki ambao ni mziki wa Gengetone unaangukia tu mjini. So kwa hivyo ili kutaka kuimarisha mziki wa Kenya, mbona tusiupatie kipaumbele kwanza? Ndiposa hao promoters wanakosea pale ambapo wanapoandaa hafla kama hiyo, alafu kisha wanawapatia wanamziki toka nje, kwa mfano Bongo, wanawapatia kipaumbele badala ya kupatia hawa wanamziki wa Kenya kipaumbele ili wadhihirishe na kuonyesha talanta zao. Itakuwa bora sana kama promoters kwa pengine kwa hizo siku zingine za halafu wataweza kuandaa mziki Kenya, alafu waweke kipaumbele wale wanamziki wa Kenya. Lakini pia itakuwa changamoto pia kwa wanamziki wa Kenya kuimba ule mziki unakubalika, ule mziki ambao unakubalika
Ndio mchongoma.
kuimba ule mziki unaokubalika na nyanja zote za watu, kuanzia watoto, kuanzia kwa vijana, kwa watu wazima na wazee. Ukisikiliza kiukweli ule mziki wa Bongo uko na mafumbo fulani, mtoto mdogo anaweza kaimba, mtu mzima anaweza kaimba, hata yule mtu mzee anaweza kaimba.
Ndio. Ndio.
Naam,
Useme hauna ule ya tafsiri ya moja kwa moja.
naam, naam, hauna tafsiri ya moja kwa moja.
Kama tuangalie katika mziki huo, katika hafla hii tukiangazia, je, ilikuwa ukialika msanii kutoka nje kama Diamond, je, ilifaa Diamond afunge show ama aanze show?
Naam. Naam, kulingana na mimi kiukweli, hata tukiangalia zile hafla tofauti tofauti ambazo zimefanyika duniani, yule mwanamuziki guru, yule mwanamuziki shupavu kabisa, yeye ndio hufunga show. Lakini lazima kuwe na ile platform ambayo ya kuonyesha kwamba mwanamuziki fulani, hafla kubwa ilikuwa ni kwa minajili ya nani, nani alikuwa amealikwa, alikuwa mwanamuziki ambaye amealikwa. Kikweli tukiangalia kwa mfano hii ya Furaha Festival ambayo ilifanyika hivi majuzi, tukiangalia ni Diamond alikuwa amepewa kipaumbele, manake alikuwa mgeni waalikwa, mwalikwa kabisa wa kuperform, lakini hao wengine walikuwa sasa ni kufungua, so kufungua ili sasa yule mzito mwenyewe afike.
Ndio. Ndio. Wenyeji. Open mics.
Ndo sioni kuna tatizo lolote hapo, sijaona tatizo lolote, japokuwa lazima pia Kwa upande mwingine sitaki kuonekana kwamba nalalia sehemu moja. Lazima tuangalie pia mziki wa Kenya utakuwa namna gani.
Kuna wasanii mbalimbali, watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao.
Naam. Naam.
Kidogo tu nikiangalia katika mtandao wa Instagram tu kidogo, kuna vile kama akina Terence wametoa, wakina Kibe wametoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na ukivuka kule tena Tanzania, akina Mwijaku, akina Baba Levo pia wameongea.
Naam.
Ukianza na Kenya, kuna mcheshi ambaye anaitwa Terence, Creative Terence, nitaka pale kwenye screen mtaona. Anasema, "Thanks Diamond for disrespecting your fans. Feeling Furaha City Festival, ipo siku utatuhitaji." Anamaanisha kwamba Diamond aliweza kudisappoint nini yake wa fans zake. Je, comment kama unaweza semaje?
Kwa comment kama hiyo mi naweza kasema unajua kimziki Diamond alikuwa amejiweka kipaumbele sana. Kwa mfano tukiangalia historia yake tangu alipochipukia na kufika matawi ya juu, tukiangalia kikweli Diamond mwenyewe hajafanya kolabo na mwanamuziki yeyote Kenya, ijapokuwa Akothee pekee.
By the way,
Hajafanya na mwanamuziki yote ijapokuwa Akothee pekee. So tunaangalia sababu ni zipi? Ni kwa mfano ye amedharau wanamuziki wa Kenya ama ni wanamuziki wa Kenya hawana ubora wake?
Kuna jamaa tu Mwijaku, huyo ni chawa wa Tanzania kule.
Naam.
Anasema Mwijaku threatened that Willy Paul will not see through next year. Na mwambie Willy Paul umeingia choo cha kike, ukivuka mwaka huu salama kuelekea mwaka 25, mimi sio Mwijaku. Ama
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno, tusema hayo ni maneno tu, manake ako na uhuru wa kusema chochote kile kulingana na matukio yalivyofanyika. Ako na uhuru wa kusema chochote, ako na maoni ya kuchangia ama kupunguza, kuongeza, kupunguza, hivyo hivyo.
Andrew Kibe anakuwa na msimamo mikali kabisa.
Naam.
Anasema naje? Wacha nisome ile comment. Willy Paul apologized to Diamond Platnumz for disrespecting him during his visit to Kenya to the Furaha Festival. We can't treat guests like that. Keep your emotional shit to yourself. Mambo ya nyuma ya stage hatufai kujua.
Ni kweli nilivyosema hapo awali, kila mmoja ako na uhuru wa kusema maneno yake kulingana na kile kilichotokea pale, kulingana na yale matukio.
Hapa kuna kitu mambo ya nyuma ya stage.
Naam.
Je, anajua hafla hizi mashabiki wa kujua, lakini zilikuwa kule kwenye nyuma ya stage.
Naam.
Je, unaona kwamba tena Willy Paul alikosea kuleta mambo ya nyuma ya stage huku mbele?
Sioni chochote manake hakukosea chochote, manake alighadhabika na mwisho wa kughadhabika ni mtu kumwaga hadharani yale maneno yaliyomghadhabisha. Ni vizuri alifanya vizuri, kila mmoja akajua huyu kaka ameudhika kivyovyote vile, alikosewa kinamna fulani, manake ako kwa nchi yake na nchi imekupa uhuru wa kusema chochote alimradi usimdhuru yule mwenzako.
Oh, wacha tufunge na ile ya Papa Jones Khaligraph ambaye majuzi kwamba amejenga kasri zaidi ya kasri, nyumba zaidi ya nyumba.
Naam. Naam.
Anasema sometimes you have to apply force to get respect.
Naam.
Some of those wahenga quotes don't apply this time, in these times.
Naam.
Anasema kwamba misemo ya wahenga babu zetu
Yeah.
ati kama vile mvumilivu hula mbivu, waheshimu wazee.
Naam. Naam, naam. Hapo amesema ukweli. Hapo amesema ukweli, manake yale mambo ameyapitia pia yanaonyesha kuwa kiwango fulani alipitia maisha fulani, maisha ya kubanwabanwa, alikosewa na watu pale alipokuwa njiani, na hivyo kudhihirisha kwamba ameweza kufanikiwa na mziki pia unalipa, ni ile kujenga jumba ambalo linadhihirisha kwamba yeye ni mkubwa kiwango fulani, yeye ni mkubwa kiwango fulani. Naam,
Na amefika viwango vingine.
amefika kiwango cha juu sana. Naam.
Ujumbe wote kwa promoters, kwa ambao wanafanya muziki, kuleta wasanii, kuandaa sherehe kama hizi, je, kuepuka migogoro kama hiyo, wasanii kuweza kupigana, kuleta kutoa cheche kwa mitandao, vipi?
Naam. Naam. Naam, naam.
Kama ni promoter, mtu ako na fedha kijaa kama kina Willis Raburu, je, kuzuia hafla nini, vituko, vibwanga, vikorobwezo kama hivi siku zijazo, tufanye nini? Wafanye nini?
Promoters, tafadhali na tafadhali mnisikie, msiponisikia sikio la kufa lisikii dawa. Naam, kile kitu ambacho mnaweza kifanya ni kuongea kwanza na wanamuziki. Lazima uangalie uko wapi. Kwa mfano kama ungekuwa unapeleka mwanamuziki wa Kenya pengine Tanzania, kule Tanzania bara, lazima utazungumza na wale wanamuziki wa kule na utajua ni yupi utaalika na yupi hutaalika. Lazima ushirikishe wale wanamuziki wenyeji, wale wanamuziki wanakubalika kijamii kwa hiyo nchi. Kwa mfano Kenya vile hii festival ilivyofanyika, lazima wangeshirikisha wale wanamuziki na waelezee vizuri, hivi ndivyo itakavyokuwa na program itakuwa namna hivi, na tafadhali msikoseane heshima. Kila mtu amekuja kutafuta hapa ama kuonyesha uweledi wake. Na iwapo walikuwa wana mgogoro hapo awali, lazima watajua jinsi ya kusuluhisha. Naam, itakuwa bora sana wakati ambapo kila party itahusishwa, wenyeji na wageni.
Oh.
Wenyeji na wageni.
Yaani kuwe na ushirikiano na waingiliane, wajue kwamba mimi nitafanya kitu hiki na kile, isikuwe kwamba huyu amekuja kwenye piki kwangu, huyu amekuja kwa superior ama inferior.
Naam.
Asante.
Hata kwa tukiongezea kitu kidogo, hata kwa kama show itaanza mapema sana, washirikishe sana wanamuziki wa ndani wa nchi hiyo. Show ianze mapema, lakini wanamuziki wa ndani washirikishwe wengi, ndo wasionekane kwamba wameachwa nyuma, hata kama muziki mwingine unapendwa sana kuliko wa
Asante sana bwana Atu kwa bwana Kamula kwa kuweza kutema madini na kuweza kwamba kunyoosha mambo. Kama jambo limekukwaza tunasema pole. Yalikuwa maoni yetu, pia unaweza fanya maoni yako pia utuambie tumekosea wapi, lakini yalikuwa maoni yetu waweza kunyoosha vijana. Najua industry ya muziki kila mtu anapenda muziki, lakini mambo yakitokea kama hayo, najua uhasama si mzuri. Nasema maisha ni mafupi siku hizi. Hakuna haja ya kusema kwamba umchukie Diamond. Huyu sisi napenda nyimbo za Diamond, napenda za Willy Paul, napenda za Rayvanny, zote zina madini, lakini kwamba mambo na chuki, chuki leta utengamano, chuki haileti umoja wa Afrika Mashariki. Kumbuka sisi wote ni ukanda wa Afrika Mashariki. Sisi ni ndugu na dada katika mipaka yetu tunashirikiana katika mambo mengi, katika biashara nini na nini. Kwa hivyo basi chuki tuiache. Najua hii si kiki. Haya ni mambo hali halisi. Karibu mtu atolewe kijicho, karibu mtu atolewe macho. Kwa hivyo basi shukran. Na jina langu ni Presenter Vendy. Kupata video hii enda kwenye YouTube ama kwenye Facebook ama kwenye TikTok, mambo itakuwa shega tu. Wakupate vipi kakangu?
Nipate katika mitandao ya kijamii kama @WoodMakerMula kwenye Facebook, kwenye Twitter vile vile @WoodMakerMula, kwenye Instagram vile vile utanipata huko katika mitandao tofauti tofauti ya jamii.
Na tumeenda.
Naam.